Miradi inazidi kuongezeka mjini bwana. Wadada wa Bongo Movie wanazidi kuwekeza kwa upana, wanazidi kuwekeza kwenye miradi tofauti tofauti, lakini japokuwa wengi wamewekeza kwenye masuala ya fashion, masuala ya duka na ya maduka na vitu kama hivyo. Tunafahamu kwamba Paula Kajala, mtoto wa P-Funk Majani na Kajala Masanja, alikuwa na duka ambalo lilikuwa linauza nguo na nini, yani vitu vya kike sana. Sasa baada ya kuwepo kwa duka hilo kwa muda mrefu, sasa hivi wameongeza mradi mwingine, yani wamechangia duka ambalo ni Paula na Kajala, yani mtu na mama yake wamefungua tena duka lingine, bonge lake na duka. Congratulations kwao, wamefanya kitu kikubwa na watu wengi wanategemea kuona uwekezaji unakuwa mkubwa. Ni mbaya sana unapokuwa upo famous au unakuwa ni maarufu, baadaye umaarufu ukaisha au ukapitwa na wakati, alafu tukija kuangalia kipato chako ukawa kidogo kuna changamoto, aibu zinakuwa ni nyingi, mambo ya jamii kukuona kama mieyusho yanakuwepo. Tumeona wanamuziki wengi ambao wamedrop hawana kitu, wanaishia kudata na vitu kama hivyo. Sasa hongera kwa Paula na mama yake, japokuwa walimwengu sasa hawaachagi kusema kwamba Marioo amehusika kwa sehemu kubwa sana duka hilo kusimama, na kama tunavyofahamu wengi wamesema kwamba Kajala na mwanae hawaendi sehemu ambayo haina faida. Kwa hiyo Marioo anaendelea kupigwa vipanga, ndo hivyo. Wamesaidia katika mradi wao wa kufungua duka mpaka wahakikishe mtoto wa watu anaishiwa kabisa, ndipo watakapotimka kama walivyotimka kwa Rayvanny, kwa Harmonize na kwa watu wengine. Ni maneno ya watu. Kwa upande wako drop comment, unaona ikoje? Marioo na timu yake wameonekana kuwa support sana kwenye swala la uzinduzi na vitu kama hivyo. Ni kweli inawezekana kabisa kwamba Marioo ameweka mkono wake kwenye uwekezaji wa mradi huo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni EMP Digital.